Lazaro Sanabanka baada ya kupoteza watoto wake watatu na wajukuu wanne.
Wenyewe wameshafariki.
Na katika mazishi ya watoto hao, serikali ikaahidi kufanya uchunguzi ili kubaini chanzo cha vifo hivyo.
Na kutoa taarifa ya hakika kabisa ni sumu ya aina gani imewaua watoto hawa na ilitoka wapi.
Sasa polisi imekuja na majibu baada ya kufanya uchunguzi kuhusiana na mauaji hayo.
Ilibainika kwamba masalia yaliyokuwa kwenye matumbo, vipande vya ini pamoja na masalia yaliyobaki kwenye vyakula yaliwiana na ile sumu iliyokutwa kwa jirani ambaye ndiye aliyekwenda kuweka sumu hiyo kwenye mboga iliyochumwa na hatimaye ikapikwa wakala. Lengo lilikuwa ni kulipiza kisasi baada ya watoto wa familia ile kumchinja jogoo wa jirani yao, kitendo ambacho hakikumfurahisha.
Kutokana na tukio hilo, polisi wanawashikilia watu watatu na wakikamilisha uchunguzi watawafikisha mahakamani.
Tulimkamata Jennifer Petro Nyakidi pamoja na Marines Petro na mtu mwingine pia aitwaye Emmanuel Julius.
Kwa mjibu wa jeshi la polisi ni kuwa watu 11 wa familia ya mzee Lazaro Sanabanka ndio walioshiriki chakula kilichodhaniwa kuwa na sumu usiku wa Novemba 13 mwaka huu. 7 walipoteza maisha na 4 afya zao tayari zimeimarika baada ya kupatiwa matibabu. Benson Eustace, Azam News, Bukoba, Kagera.